Hapa? Kuna mtu anapigana hapa? So mimi nawaomba hivi, kwa sababu hakuna mtu tunataka kufungilia kuingia hapa isipokuwa magari. Tuko pamoja? Sasa kwa sababu sisi tuko hapa, hii ni ulinzi ya kutosha. Kwa hivyo hizi mawe ziko hapa tuondoe. Tuko pamoja? Mheshimiwa Kamau amekuja hapa na nimeongea na yeye. Mimi ni agent, niko huko ndani. Kule kuko safi kabisa. Gari ya polisi ambayo imeingia hapa na bag imebeba nguo zao. Na tumelinda kura kabisa. So mimi naomba mkiwa huku nje muweke amani. Sasa tuondoe hizi mawe hivyo tu.
Imeisha.
Tuko sawa.
Polisi wakuje na uniform. Hatutaki polisi hapa Kalou hawana uniform. Kama wewe ni polisi ukuje Kalou na uniform. Sikukuja umejifunika kama mwizi. Sasa kama umekuja umevalia hivyo tutajuaje wewe ni polisi? Hiyo ni goon. Hiyo ni goon. Hiyo ni goon. Si ni kweli wananchi? Kalou ni yetu. Kenya tunataka ni amani. Hatutaki vita na mtu. Na kama ni polisi uingie Kalou na uniform. Hatutaki ujinga. Kenya ni yetu.
Kabisa. Kenya ni yetu bwana.
Lakini one term. One term. One term.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka eneo la Olkalou, lakini unajua kama wanahabari kidogo lazima tuhakikishe kwamba
Askari pia wasingishe gari zao ndani, kwa sababu hatujui kile kiko ndani ya hizo gari, na hawawezi turuhusu tuangalie gari zao. Pia wao wasingize gari zao ndani. Sisi tunataka tuwashinde na kura zetu ndio zitawashinda. Amani nao tutadunisha kabisa. Nao pia wasije hapa kutuwekea uoga. Hatununui uoga wao. Hatununui kwa sababu sisi tunapiga kura na haki. Hatutaki vita na hatupigani vita na mtu yoyote. Asante.
Huyo amelewa huyo.
Mtazamaji, hisia zinazidi kupanda huko Olkalou ambapo uchaguzi mdogo unafanyika, wagombea 9 waking'ang'ania kiti hicho cha ubunge wa nani atakayekuwa akiwawakilisha katika bunge la kitaifa, na tayari wakazi wakionekana kujawa na mori kutokana na hatua hiyo ya polisi kujaribu kuingia kwenye kituo cha kupigia kura, ilhali awali kulikuwa na makubaliano kwamba hakuna gari lolote ambalo litakuwa likiingia katika eneo hilo, na hapo wamekuwa wakizungumza. Bila shaka Odida, umeona hisia tofauti tofauti, lakini unajua kama wanahabari kidogo lazima tuhakikishe kwamba yale ambayo yanasemwa hewani ni mambo ambayo si ya kufanya incitement. Kwa hivyo ndio maana unaona kidogo wakati mwingine tunashusha sauti, wakati mwingine tunapandisha kidogo. Ni picha za moja kwa moja kutoka Olkalou. Bila shaka mwandishi wetu wa habari Sydney Chazima na Laban Muhinda wako kule, wanazidi kutuletea matukio hayo na matokeo kadri yanavyozidi kutokea na kutukia.
That's right. Omula, before we crossed over to Comprehensive School Olkalou, you were saying something, and I hope you haven't lost that train of thought.
Unajua nilikuwa nasema kwa Kiswahili lakini nitarudi kwa